Na viongozi wote wa mkoa mliokuja hapa, mwenezi wa wilaya na sekretarieti yote ya wilaya iliyoko hapa, mwenyekiti wa kata ya Makumbusho, katibu mwenezi, jumuiya zote na kamati ya siasa kata ya Makumbusho, wajumbe wa halmashauri kuu, wazee mlioko hapa na wanachama wapya kutoka vyama vya mtaani mtaani huko, karibuni sana CCM. Watendaji wa serikali wa kata hii na makada wa Chama cha Mapinduzi, itifaki imezingatiwa. Ndugu mgeni rasmi, hii ni kata ya Makumbusho. Hapa kuna mambo mambo kidogo, lakini CCM oye! Nina kata 20 wilaya ya Kinondoni. Sasa kuna kata zile ngumu ngumu kidogo. Maana mimi kada. Kuna watu leo hawataki kuniangalia usoni. CCM oye! Kwanza ngoja nisome katiba. Mgeni rasmi utanipa dakika 5 hivi alafu tutaendelea. Sisi wote hapa ndani katiba yetu ni hii. Na wageni mjue hii hapa, mkaitafute, muinunue, msome. Usipoisoma hii, uongozi wako utakuwa mgumu sana. Kwa hivyo wapo wazee wetu waliunganisha TANU na ASP. Kuna maneno waliandika andika yamo. Tasoma paragrafu moja tu. Walisema hivi: chama tunachokiunda tunataka kishike barabara hatamu za uongozi wa shughuli zote za umma kwa maslahi ya wafanyakazi na wakulima wa taifa letu. Chama tunachokiunda tunataka kiwe kiungo kati ya wanamapinduzi wa Tanzania na wanamapinduzi wenzetu kokote waliko. Najua vyama vile vya wenzetu ANC, Frelimo, SWAPO na kama hivyo, ZANU PF, CCM oye. Kwa hivyo ukiwa mwanachama na kiongozi wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, basi haya lazima uyajue. Hilo la kwanza. Lingine la mwisho, mawili tu. Mtu atakayekubaliwa kuingia katika CCM kama wale tuliowakubalia na wao wasikie na kuendelea kuwa mwanachama kama sisi, ni yule anayetimiza masharti yafuatayo. Moja, mawili tunasema, kuwa mtu anayeheshimu watu. Kuwa mtu, mimi naongea maneno nafagia barabara. Ya pili, kuwa mtu anayependa kushirikiana na wenzake. Full stop. Yapo mengine, hayo mawili yanatosha. Sasa basi, ndugu mgeni rasmi, wilaya ya Kinondoni toka nimekuwa mwenyekiti mwaka jana, pamoja na mambo mengine mengi, lakini hapo mambo mawili bado tunaendelea kuyafanyia kazi. La kwanza ni umoja ndani ya chama. Bado umoja ndani ya chama, ndio maana nilikuwa nasoma hivi, kuaminiana, kupendana, kuvunja makundi. CCM oye! Chama na serikali kufanya kazi pamoja, ndio maana wako hapa. Kiita halmashauri kuu na viongozi wa chama, na wao wanakaa hapa. Likitoka swali wanajibu. Chama na serikali kuwa wamoja, umoja ndani ya chama. La pili, nidhamu ndani ya chama. Shughuli, kusema uongo ipo sana. Siri za vikao, watu wako kikaoni tayari mambo yako nje huko.
Siri za vikao, ubinafsi wa vyeo. Mtu anagombea kitu anataka kufa na mtu. Kampeni chafu, kulilia madaraka. Mungu amepanga maisha yako yote, usipambane na Mungu. Mimi leo ni mjumbe wa shina namba 3, lakini mwenyekiti wa wilaya, lakini mjumbe wa shina mwaka wa 20. CCM oye, kata ya Mikocheni, na nimekuwa diwani bado mjumbe wa shina mpaka leo, mjumbe wa shina. Lazima uheshimu watu. Sare za chama, tukienda kwenye shughuli fulani fulani tunaheshimu sana. Hii kwenye CCM mtu anakuja tu, mwingine ana tracksuit, mwingine ametoka kwenye baa anasema ngoja nipite mara moja hapa kwa kuna kikao. Sifa za kiongozi. Alafu mahudhurio. Mimi hapa mama mkwe wangu amelazwa huu karibu mwezi sasa. Lakini mgeni rasmi nikwambie, toka umeingia wilaya hii sijamwacha hata siku moja. Siku moja mke wangu akaniuliza, hivi chama na mama yangu nani zaidi? Nikamwambia usiulize hilo swali. CCM oye! Kaambia usiulize. Tuendelee kuishi. Mambo ya nyumbani na huku tofauti kabisa. Unapoamua kuwatumikia watu lazima ujitoe, kwa sababu unasoma soma katiba na nini. Kuwa mtu unayeheshimu watu. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, mambo hayo mawili, umoja ndani ya chama, nidhamu ndani ya chama, bado tunaendelea kuyafanyia kazi. Kwa hivyo hiki ni kikao chako, sio chama. Cha kwangu kitakuja, tutaongea sana. Niseme karibu sana Makumbusho. Naomba wajumbe mlioko huko muwasikilize viongozi wa mkoa waliokuja. Wamekuja na mambo mazito. Kuna tabia tunakuja kwenye vikao vya chama tunaongea, mwingine ana simu, mwingine anapigiwa na girlfriend wake, mwingine. Sikiliza, viongozi wamekuja. Nilikuwa namwambia siku moja, sijui kata gani, mgeni rasmi, mimi nina notebook kama hizi zinaweza zikafika 30 na kitu. Toka nimekuwa katibu mwenezi wa tawi, nimekuwa mwenyekiti wa tawi wa vijana, mjumbe wa shina, mjumbe wa serikali ya mtaa ulinzi na usalama. Wageni wote wanaokuja na note down, kwa sababu unakuelekea hujui. CCM oye!